Ni katika zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaibu Kaimu wilayani Kalambo, mradi utakaotumika na wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Mradi niseme mpaka mradi ulipofikia, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika, hongereni sana. Kwamba nichukue fursa hii kushukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na kuweka fedha nyingi kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi unaogusa sekta ya elimu.
Mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum ulianza kutekelezwa rasmi mwezi Februari 2023 mara baada ya kupokea fedha kutoka serikali kuu. Fedha kiasi cha shilingi milioni 110 ilitolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 2022.
Miradi yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 3 inawekewa jiwe la msingi na baadhi yake kuzinduliwa, huku mbio hizo zikihudhuriwa na baadhi ya viongozi kutoka Zanzibar.
Katika kilomita zote utakazopita utakuwa umekutana na miradi ambayo utaweka jiwe la msingi, utazindua, lakini mingine utaitembelea tu, yenye jumla ya thamani ya bilioni 3 milioni 65 laki 8 53 elfu na shilingi 14 na senti 83.
Sana kuona jinsi gani ambavyo shughuli za Mwenge wa Uhuru zinakwenda katika mkoa huu baina ya wilaya hii ya Kati pamoja na wilaya hii, kwa sababu kazi yetu ni kuratibu na kushughulikia shughuli zinavyokwenda. Lakini niwapongeze sana, na imani kwamba mwenge huu mtaukimbiza katika wilaya yenu ukiwa salama na mtaurejesha salama, na miradi ya maendeleo na imani kwamba hakutokuwa na mradi ambao utakuwa na dosari kwa jinsi ambavyo mmejipanga vizuri.
Peter Tano, ZBC, Rukwa.